Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa yaliyonikuta kwa kufika makao makuu ya wachawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Mara kufumba na kufumbua, yule yule mtu alinishika mkono, akanisimamisha akisema nimfuate. Sasa hapo hata mimi nilianza kuchoka, kwa sababu nilikaa sana pale. Nilisimama na kuanza kumfuata yule mtu. Safari hii alinishika mkono tukatembea. Tulitembea umbali mrefu. Ilikuwa rahisi kufikiri kwamba mwendo wetu ulichukua masaa mawili tukiwa tunatembea tu. Tukafika mahali ambapo sasa palikuwa na vijumba jumba vingi eneo lile. Na kila kijumba kilionekana kuwa bize na watu ambao walikuwa ndani. Nilisikia kama watu wanasoma au wanaimba. Yaani mmoja anaongea kwa sauti kama anaelekeza jambo. Kila nyumba ilikuwa hivyo. Yule mtu aliniingiza kwenye kijumba kimoja ambacho nilikuta watu wamekaa kama wanasubiri kitu au wanamsubiri mtu. Mle ndani mlikuwa na viti vya mbao vilivyochokachoka. Yule mtu akavuta kiti na kukaa mbali na watu wengine huku akinielekeza mimi mahali pa kukaa. Nilikaa sambamba na watu wengine niliwakuta ambao waliniangalia sana nilipoingia na yule mtu. Kisha yule mtu alitoa kitabu kikubwa sana, au niite daftari kubwa sana, akaniambia, unatakiwa uandike jina lako hapa, mambo mengine yataendelea. Nilikabidhiwa kitabu na kalamu ya wino mwekundu. Nikaoneshwa mahali pa kuandika jina langu. Niliandika chapchap. Nikaelekezwa nirudishe kalamu ndani ya kitabu. Na ndipo ilipokuwa awali wakati nafika. Baada ya kuandika jina langu niliambiwa nikae, nikakaa kwenye kiti kimoja bila kubanana. Yule mtu akaniambia maelezo fulani, akichukua muda mrefu sana kuniambia. Karibu sana huku wewe ndugu Ganto. Kule tulikoanza kufika nikakutoa ndio mapokezi yetu makuu. Sehemu nyingine tulizopita zote ni maeneo ambayo wapo mawakala wetu. Huwa mnadhani kwamba wachawi mnawajua wapo wapo tu, hapana. Kuna makao makuu ya wachawi. Kama ilivyo serikali za dunia nzima, makao makuu ambayo yapo Umoja Mataifa. Halafu kila bara lina makao makuu yake. Baada ya hapo dini nazo pia. Kila dini ina makao makuu yake, hilo linajulikana. Hata nyie mliokaa hapa ndani mnajua. Tukitoka kwenye dini tunakwenda kwenye michezo. Kila mchezo una makao makuu yake, hilo pia linajulikana. Tukitoka huko tunakwenda katika mashirika. Kila shirika hapa duniani lina makao makuu yake. Mfano, mnasikia shirika la afya duniani lina makao makuu yake. Shirika la kazi lina makao makuu yake. Sasa vivyo hivyo sisi wachawi pia tuna makao makuu yetu. Haya makao makuu yetu ndipo kunakopatikana sera, katiba na kanuni za kuendesha shughuli zote za kichawi hapa duniani. Kwa hiyo sasa sisi makao makuu yetu hii imeamua kufanya mabadiliko makubwa kwa kuandikisha wanachama wengi duniani kote, lakini sio kwa lengo la kuwa wachawi, hapana. Lengo letu muwe mawakala wa kusambaza elimu zetu duniani. Pengine mtashangaa itakuwaje muwe mawakala wetu duniani bila kuwa wachawi. Inawezekana kwa sababu tumegundua wachawi wengi waliopo duniani kwa sasa wanafanya mambo kwa maslahi yao wenyewe, wakati sisi tunataka uharibifu wa jamii pana. Labda nitoe mfano mmoja. Wako wachawi wanakwenda kuwaroga majirani zao, wakati sisi hatutaki hivyo. Sisi tunataka wachawi watoe madhara makubwa, waanzishe magonjwa ambayo yatawapata wengi.
Mfano wakaushe mazao mashambani ili jamii kubwa ipate baa la njaa na mambo yanayofanana na hayo. Lakini sio mtu anamroga mtoto wa dada yake au wa jirani yake, hapana. Sisi huku hatupendi. Kwa hiyo tumeona wachawi wengi wanafanya uchawi wa kisasi au kumkomoa jirani yake ili kumuonesha kama yeye anaweza zaidi. Hayo ndiyo maneno ya yule mtu ambaye alinipa shilingi 500 mara mbili, lakini kumbe nikaenda kukutana naye kule kwenye makao makuu ya wachawi. Alipomaliza kusema hayo, alituuliza kama kuna mwenye swali. Hakuna aliyekuwa na swali, akasema, basi subirini mle chakula halafu tuendelee na maelekezo mengine. Akaondoka zake. Sisi tuliobaki tulijikuta tukiongea wenyewe. Mtu mmoja alikataa kwamba yeye hayupo tayari kuwa wakala wa wachawi duniani. Mimi nilimunga mkono. Mwingine naye alikataa pia. Wengi walitoa kauli ya kukataa, lakini wapo waliosema wao wako tayari. Kitu kilichotokea pale ni njaa. Ghafla wote tulisikia njaa kali sana. Njaa ilitukamata hadi kukwangua utumbo. Kila mtu alisema anasikia njaa. Mara walikuja wasichana watano wakiwa wamebeba sinia zenye vyakula mbalimbali. Wakaviweka sehemu moja, mmoja aliingia na maji ya kunawa. Hakuna aliyesubiri kukaribishwa. Tulianza kula kwa fujo kwa jinsi njaa zilivyotukamata. Zilitukamata vilivyo. Baadaye ndipo niligundua kuwa kile chakula kilitiwa dawa ambayo ndiyo ilitufanya tusikie njaa sana. Na pia ilikuwa lengo akili zetu zikubali kila jambo. Sasa kilichotokea baada ya kumaliza kula, wapo walionawa maji. Wapo tuliona hakuna sababu ya kunawa, nikiwemo mimi. Kumbe hilo lilikuwa jema sana kwetu ambao hatukutaka kunawa. Wakati wale wasichana wamekuja kuondoa vyombo, macho yao yalionyesha hasira kwetu sisi ambao hatukunawa. Hata waliokuwa wakituangalia ilionyesha hivyo. Baada ya kuondoka, akaja yule mtu huku naye akionyesha sura ya kukasirika sana. Alimwangalia kila mtu ambaye hakunawa. Akasema tunaendelea. Sasa kuanzia leo mtakuwa mkienda kwenye mikutano mbalimbali ya huku makao makuu ili mpate elimu mnayotakiwa kwenda kuifanya kule mlikotoka. Akauliza kama kuna mwenye swali, mimi nilinyosha mkono kwamba nina swali. Akaniambia, ehe, wewe Ganto. Yule mtu hatukuwahi kuulizana majina wakati wowote ule. Sasa sijui alijuaje mimi naitwa Ganto. Labda alijua kupitia uchawi wake. Basi nikauliza huku ni wapi? Akajibu huku ni makao makuu ya wachawi duniani. Hakuna mtu anayeweza kuja huku bila kufa au kupoteza fahamu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuja huku. Mfano wewe pale ulipoanguka ukapoteza fahamu, ndiyo ulishika njia ya kuja huku. Pale ulipoanguka watu waliokuona walipeleka taarifa nyumbani kwako. Ukafuatwa na kukimbizwa hospitali. Ulitibiwa na sasa uko nyumbani kwako umelala, ndugu wanakuja kukupa pole lakini hauongei. Utakapotoka huku kama utafuzu, ndipo kule ukiwa kitandani utaamka ghafla na kuwa mzima wa afya njema. Watu watakushangaa sana. Baada ya hapo yule mtu aliondoka na hakurudi tena. Aliyekuja baadaye sana ni mwanamke aliyevalia nguo nyeupe mwili mzima. Labda niseme alijifunika shuka jeupe mwili mzima. Alituchukua wote hadi mahali ambapo tuliingizwa na kuchanganywa na watu wengine wengi sana. Watu wengi mno mno. Wote tuliingia kwenye ukumbi mmoja ambao tuliambiwa ni ukumbi wa mikutano. Ulikuwa ukumbi mkubwa wenye sifa zote za kuwa ukumbi. Ulikuwa na wakawaka taa nyingi sana. Ulipambwa na mapambo mbalimbali mazuri. Ulikuwa na viyoyozi sambamba na mapanga boi kwa juu. Sijawahi kuona ukumbi mkubwa vile hapa duniani.
Naweza kusema ukumbi ulipita ukubwa wa viwanja kadhaa vya mpira wa miguu. Tukaambiwa kuwa pale ndipo wote tulioingia tutakuwa kwenye semina ya siku kadhaa kwa ajili ya mafunzo ya uchawi wa ndani kabisa. Kila mtu aliambiwa kuwa baada ya kutoka kwenye mkutano huo mkubwa ambao ulitangazwa kuwa unafanyika mara moja kila mwaka, kila mtu alipewa kikaratasi chenye namba. Namba hiyo ndiyo ya chumba ambacho kila mtu atakuwa nalala. Mfano mimi kikaratasi changu kiliandikwa namba 99. Kwa hiyo chumba ambacho nitakuwa nalala ni namba 99. Vyumba vyote vilipakana na ukumbi. Kwa hiyo ilikuwa mtu unatoka kwenye ukumbi unaingia katika chumba chako kulala. Watu wote tulikaa tukitarajia kumwona mtu atakayezungumza. Lakini muda ulikwenda hatukumuona. Tukatangaziwa kuwa kiongozi aliyetakiwa kuzungumza na sisi aliitwa makao makuu ya kuzimu, kwenda kukutana na kiongozi mkuu wa kule kwa ajili ya kupewa maelekezo fulani. Hapa aliyetoa tangazo lile alimaanisha kuwa kuna makao makuu ya wachawi halafu kuna makao makuu ya kuzimu. Na ilivyoonesha kiongozi wa makao makuu ya kuzimu ana mamlaka makubwa kuliko yule kiongozi wa makao makuu ya wachawi. Yaani kiongozi wa makao makuu ya wachawi anapewa maelekezo kutoka kuzimu. Basi kwa hiyo tuliambiwa kila mmoja aende kwenye chumba chake kulala. Lakini atakaporudi yule kiongozi ambaye alitakiwa kuongea na sisi tutajulishwa mara moja. Hivyo tulitawanyika, kila mmoja alikwenda kwenye chumba chake. Unaweza kujiuliza iliwezekana vipi watu wengi kwa jinsi nilivyosema, halafu kila mmoja awe na chumba chake? Nataka niseme iliwezekana kabisa. Kila mtu aliposema geuke aliona chumba chake akaingia. Kwa hiyo sikuona mtu aliyetembea. Nilijifunza kuwa kwa sababu tulikuwa makao makuu ya uchawi, basi kila kitu kiliwezekana kwa kufumba na kufumbua. Niliingia kwenye chumba changu namba 99 nikapanda kitandani kulala. Muda huo huo nilipitiwa na usingizi wa fofofo. Ilikuwa usiku mwingi nadhani. Nikiwa bado nimelala baada ya kurudi kutoka kwenye ule mkutano ambao haukufanyika. Niliamshwa na sauti yenye mtetemo na kali sana tena nzito. Sauti ile iliniambia, unatakiwa kuamka haraka sana. Unahitajika kwenye ukumbi wa mikutano. Huu ni wito wa haraka kwa sababu ni dharura. Ile sauti yenye mtetemo iliniambia, nikiwa najiweka uso vizuri maana nilikuwa nimeamshwa kutoka kwenye usingizi mzito. Nikasikia ikisisitiza maneno haya: si wewe peke yako uliyeitwa, hata wenzako ambao mliingia wote ukumbini nao wameitwa. Hata wengine wameshafika, lakini kuna wengine bado hawajafika, ukiwemo wewe hapo. Kama nilivyosema, watu tulikuwa wengi sana. Mimi nilipoamka nilitoka chumbani na kuingia moja kwa moja kwenye ukumbi. Kama nilivyosema awali, hakukuwa na kutembea kwenda ukumbini. Ilikuwa kufungua mlango wa chumba tu, ukumbi huu hapa. Ile sauti iliyoniletea taarifa iliniambia, ukitoka nje simama, ingia ukumbini. Zingatia hilo kwa sababu kiongozi mkuu anajiandaa aingie kuongea na nyie na tunasubiri wote mtimie. Nakumbuka nilikuwa ndani ya shuka moja tu kwa sababu ya kuitwa ghafla. Na sio mimi tu, wengine wote pia walikuwa hivyo. Walikuwa ndani ya mashuka yenye rangi mbalimbali. Nakumbuka mimi nilikaa katikati ya ukumbi. Ukumbi ulijaa vibaya sana. Kila mtu alikaa kwenye kiti chake. Kiongozi aliyetakiwa kuongea na sisi alikuwa hajaingia. Kwa hiyo ukumbi ulitawaliwa na ukimya wa chini kwa chini. Yaani watu tulikuwa tukiongea kwa kunong'ona. Watu waliokaa kulia kwangu na kushoto kwangu wote walikuwa wakinong'ona. Mtu mmoja aliyekaa mbele yangu alinigeukia na kuniuliza, eti wewe mwenzangu, Kule nyumbani kwako familia yako inakujua umepatwa na nini? Hapa nifafanue kidogo. Yule mtu aliniuliza familia yangu ilijua nini kimenipata. Alimaanisha kwamba mke wangu yupoje kule wakati mimi sipo kimwili. Alimaanisha hivyo, ndiyo alimaanisha hivyo. Nilimwambia nililazwa hospitali baada ya kuugua ghafla na kuanguka kisha nikapoteza fahamu. Lakini nimeshatibiwa na kurudishwa nyumbani. Ndugu wanakuja kunijulia hali nyumbani, wewe je? Na mimi nilitaka kujua kuhusu upande wake, akajibu. Da, wameniambia mimi kule nimetekwa na watu wasiojulikana na kupelekwa mahali kusikojulikana. Kwa hiyo wananitafuta. Nitakaporudi ndiyo nitapatikana. Mara tukatangaziwa kwa kiongozi mkuu anaingia sasa. Walianza kuingia wasaidizi wake wa ngazi ya juu. Ilitangazwa anaingia sasa ni msaidizi namba 1. Aliingia huku tukiambiwa tumpigie makofi. Halafu akaingia msaidizi namba 2. Hivyo hivyo tulimpigia makofi. Mwisho akaingia kiongozi mkuu mwenyewe. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.